Kwa hivi ndugu zangu, somo la kwanza tunalolisikia leo ni mwendelezo wa hiyo habari njema waliokuwa wanapewa Wayahudi, ambayo inakuja kutimilika kwa kuzaliwa kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi tunajifunza mara moja kwamba uhuru wa kweli na ukombozi wa kweli unaletwa na mwanga wa nani? Wa Kristo. Unaletwa na mwanga wa Kristo. Maandiko matakatifu yanatuambia kawaida, wanaokesha wakilinda mji wao pasipo Kristo wanafanya nini? Wanakesha, wanakesha. Ndiye njia, ndiye mwanga. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi leo niwaulize, hivi ubatizo wetu sisi kama Wakristo umetuletea wokovu na umetuletea ukombozi? Hivi baada ya ubatizo maisha yetu yameangaziwa na tunu ya Injili? Ama tumebatizwa kwa kumwagiwa maji, lakini akili zetu na mioyo yetu bado iko Babeli, bado iko utumwani? Na basi haya wanayoambiwa Waisraeli na wanayokutana nayo Waisraeli leo katika sikukuu ya Epifania, sisi watu wa mataifa tunapata upendeleo huo wa kupelekwa katika hiyo nuru ya kweli, katika huo mwanga wa kweli, kama somo la Injili linavyotuonyesha. Hawa mamajusi ni wapagani kutoka Asia, kutoka Afrika na kutoka Ulaya, wakiongozwa na nyota, kwa sababu walikuwa wataalamu, wanapelekwa mpaka mahali mtoto Yesu alipozaliwa, na wanapofika na kuuonja na kuuona huo utukufu, wanatoa zawadi zao na wanarudi na habari njema. Na kwetu sisi habari njema ni nani? Habari njema ni nani? Kristo. Kwa watu wa nyumbani mwao ambao sio Wayahudi, ambao ni sisi wapagani. Kwa hivi sisi pia wapagani tuliokuwa tunaishi katika bonde la uvuli wa mauti, nuru imefanya nini? Imetuangazia. Habari njema imetufikia. Nyota ya haki imetuangazia, imetumulikia. Tumeuonja utukufu wa Mungu, tumeuona wokovu tuliokuwa tunautafuta na tulioahidiwa. Kwa hivyo na sisi tumeingizwa katika huo mzao mteule wa Mungu, tumekuwa watu wa milki ya Mungu. Kwa hivi sisi nasi tunasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi na kuzaliwa kwa mkombozi wetu. Lakini ndugu zangu, uzoefu wa maisha unatufundisha nini? Uzoefu wa maisha unatufundisha ni jambo moja kupata uhuru na kukombolewa, lakini hata kuna uhuru na ukombozi unaoitwa uhuru wa bendera. Kuna ukoloni unaoitwa ukoloni mamboleo. Nchi yako iko huru, ninyi mko huru, lakini mambo yenu yote hayaamuliwi na ninyi, hayapangwi na ninyi, yanapangwa na kuamuliwa na wengine, kwa sababu ya unyonge wenu, kwa sababu ya uduni wenu, labda kwa sababu ya uchanga wetu. Ndugu zangu, sisi uhuru tunaozungumzia ni uhuru unaoletwa na Kristo Mkombozi na Kristo Mwokozi, unaobadilisha fikra zetu, unaobadilisha mioyo yetu. Kwa sakramenti ya ubatizo tunafanywa kuwa Wakristo na watoto wa kanisa. Ndiyo maana Tunapobatizwa tunaulizwa maswali kadhaa. Je, unasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia? Na wewe unasema unasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, maondoleo ya dhambi na kadhalika. Wewe unasema nafanya nini? Unamkataa shetani na mambo yake yote na fahari yake yote, na wewe unasema na unakuwa huru. Unapakwa mafuta ya wakatekumeni, mwili wako unakuwa hekalu la Roho Mtakatifu, unapakwa mafuta ya Krisma, unatengwa na mkono wa Mungu, unaandamana na wewe daima. Lakini baada ya hapo tunafurahia huo uhuru unaoletwa na sakramenti ya ubatizo. Eti ndugu zangu wapendwa, huyu shetani tuliyosema kwa mbwembwe hapa namkataa. Namna tunavyoishi inaonyesha hiyo ahadi tuliyoiweka. Hapana. Watu wanabatizwa lakini bado wanakuja kuishi katika ushirikina. Yaani hapa kanisani tulipo kuna mtu amevaa rozari shingoni, amevaa pete ya rozari na amevaa irizi kiunoni. Niulizeni, kuna uhuru wa namna gani hapo kwa huyu mtu? Kuna uhuru wote? Hapana. Ubatizo sio shauri la kumwagiwa maji tu peke yake, hapana. Vipi kuhusu hofu? Tumewekwa huru kutoka katika hofu kwenye maisha yetu. Mkristo Mkatoliki, kuku mweusi akikatiza au paka mweusi akikatiza nyumbani kwake haingii tena kwenye hiyo nyumba kweli, na amebatizwa. Mkatoliki ambaye hatoki nyumbani mpaka amesoma nyota kwenye simu, leo vaa gauni nyekundu na soksi za bluu. Huyu kweli amewekwa huru na Kristo, anaangaziwa, anaongozwa na huo mwanga na hiyo nyota na hiyo nuru ya kweli. Eti jamani, sasa kwetu sisi kama hivyo ndivyo tunavyoishi, ni nini maana ya ubatizo? Ni nini maana ya kuwekwa huru? Kipindi hiki cha Noeli watu wameenda kuhiji katika utakatifu au katika hofu. Wale mbuzi waliokuwa wanachinjwa ni kwa sababu ya kitoweo au kwa sababu ya hofu? Kama ni wahofu wanaitwa mbuzi wa tambiko, kama ni kitoweo ni wa kawaida. Nauliza ndugu zangu mliokwenda kuhiji, mlikwenda kula katika uhuru au mlikwenda kula katika hofu? Wamerudi wanasema padri, mambo yetu sasa yanang'aa namna hii. Yameng'arishwa na nani? Kristo au yameng'arishwa na tambiko? Tambiko la kweli kwetu sisi ni Kristo. Ni nani? Ni Kristo. Wazee wetu wa zamani, tuna wimbo tunaoimba, nyama walizichinja wakifukizia ubani. Alipotokea Mwokozi akasema, sasa kondoo na mbuzi baba yangu avifanye nini? Havimpendezi. Mimi ndiyo sadaka ya kweli. Yeye ndiye ukombozi wa kweli. Kristo ndiyo uhuru wa kweli. Akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo ndugu zangu, kati ya vitu ambavyo na vionja ama tunavionja kama mapadri ni sisi wabatizwa kuishi bado katika hofu za upagani, na matokeo yake ndiyo ushirikina na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, katika sikukuu hii ya Epifania, sisi watu wa mataifa, maisha yetu yaangazwe na tunu za Injili, familia zetu ziangazwe na tunu za Injili, maadili yetu yaongozwe na kuangazwa na tunu za nini? Za Injili. Kristo awe mwanga wetu, Somo la Injili tumeona watu kadhaa wakiuliza kuhusu alikozaliwa huyu mtoto. Wote walikuwa wanauliza kwa sababu ya jema? Eh? Kuna waliokuwa wanauliza kwa sababu ya hofu, wanataka wapewe taarifa zake ili wamwangamize. Wakati mwingine maisha yetu yanauona huu mwanga wa Kristo, lakini kwa sababu ya hofu zetu tunataka kuuzima, tunataka kuuondoa kwenye maisha yetu. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, Wakatoliki wapendwa, yoyote na chochote kisiuzimishe mwanga wa Kristo katika maisha yako, katika familia yako, katika kazi yako. Huyu Kristo ndiyo bosi wetu, ndiyo njia yetu, ndiyo mwanga wetu. Chochote tutakachoambiwa au chochote tutakachoelekezwa, tutakipima hicho kitu kwa kadiri kinavyoangaziwa na mwanga wa nini? Wa Kristo. Kama hakiangazwi na mwanga wa Kristo, sisi tunasema hii si ya kwetu.